Kuna jukwaa ambalo unakuwa mwenyewe la majigambo, ambalo unaongea na mashabiki wa timu yako, uko proud na kile ambacho umeachieve, una haki ya kufanya kila kitu kwa sababu unawaaminisha uzuri wa brand yako, uzuri wa timu yao, hatua nzuri walizofika timu yao na mafanikio ambayo timu yao wamefika. Unajigamba kwa namna ambavyo unataka. Hilo ni jukwaa sahihi kusema chochote na kumzodoa mwingine yeyote kwenye jukwaa la namna hiyo. Lakini pia aina ya taarifa, ukiacha jukwaa kutofautisha upo kwenye jukwaa gani, kuna aina ya taarifa, unataka kutoa ujumbe gani. Jana ukifuatilia press ya Ally Kamwe, kulikuwa na baadhi ya vitu serious anakwenda kuviongea, anatoka nje ya mstari, anasahau mpaka anakuja kule hivi hapa nilikuwa tu ya hamasa, sasa tutazindua hamasa, ameshasahau tena, ameongelea ya Morocco mengi kuliko ya hamasa, unaelewa? Anakuja kukumbuka pointi.
Lakini si ndio utamaduni anapokuwepo Simba lazima kumtaja Yanga iwepo.
Yes. Yeah. Ndio maana anasema kwenye jukwaa lipi?
Yaani kosa lilikuwa wapi?
Kosa ni kwenye namna ambavyo la kwako ambao ni rasmi unataka
Kuchanganya mambo.
Kulipa kipaumbele.
kuliwasilisha, kulipa kipaumbele, na kwenye aina ya jukwaa. Kuna taarifa ambazo unaweza ukazimix zikafika kwa ubora zaidi kupitia ile mix ya kumzodoa mtani, zikafika kwa ubora zaidi. Lakini kuna taarifa ambazo unaongea na mashabiki, unataka waje wajaze uwanja, unaelewa? Kwa nini wakati unazodoa unajua wenzako wanajazaga, huwa wanajaza kwenye majukwaa kama hayo, na unajua hii ni mechi ya kufuzu nusu fainali, automatic kwa level ambao wamefika wenzako wasingeita mashabiki, wangeenda kusherekea ile kama sherehe. Unaona kuna namna ambavyo unaweza ukaidhoofisha wewe ya kwako kwa kupitia tu kuchanganya na jirani, lakini ukifikisha ujumbe wako unaeleweka na unafika na unaingia kwa watu moja kwa moja wale ambao wamekusudia, and then utatenga sa muda labda mwishoni kwa kufunga mengineyo.
Mengine
Unaelewa, ukiwa kwenye jukwaa rasmi mara nyingi mambo ya kuzodoana yanakuwa mengineyo, ila kwa utamaduni wetu na jinsi ambavyo wanafanya sometimes ni sahihi kwa namna ambavyo wanaoperate.
kwa utamaduni wetu.
Je, tuendelee hivyo tusilalamike, au tuone kwamba kuna haja ya professionalism zaidi? Kwa sababu huyo huyo anayeongea afisa habari kuna muda atakuja akosoe uwekezaji. Unaelewa hiyo? Yaani amemjaza hivi shabiki, amemjaza huyu shabiki kwa namna ya kienyeji, alafu kuna siku tena shabiki anamtaka alipe ada ya wanachama
Unaleta ufundi.
Mchama.
vizuri, ahudhurie uwanjani vizuri, afate taratibu zote. Anawatolea mashabiki mfano wa Wydad, mashabiki wa Al Ahly ambao wako kwenye level ya professionalism, wazifate tiketi zinakopatikana, sio hangaike kuwafuata na magari wewe kuuza. Siku nyingine tena unawaambia hivyo rasmi, wakati kuna siku uliwaambia kienyeji namna ya kuoperate mambo. Sasa lini tutafika kwenye mstari mmoja kwamba kipi tunataka?
Okay.